Female rapper kutoka nchini Marekani, of course Cardi B, ameamua kutoa misaada katika eneo ambalo yeye alizaliwa, Broken Limbs of course, ambapo aliwapatia baadhi ya wakazi wa eneo hilo of course majacket, lakini pia na viatu kwa ajili ya kujilinda na baridi.
Yo, what's up, Tanzania?
Tanzania, what is good? This is Entertainment Zone HB TV and I am Nasrisha the best. Welcome to the show.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course, sasa leo nimeweza kusogezea karibu yale mastori ambayo yameweza kumake headlines kinoma noma kwa wiki hii hapa kutoka hapa hapa Bongo, na maanisha 255 Bongo Land Tanzania, lakini pia nje Bongo. Yes, hapa na maanisha hapa ndi fulani hivi za plus one all the way from America ambazo zinamhusu mwanadada Cardi B, female rapper kutoka pande zile pale za Marekani. So cha kufanya wewe ni kukaa karibu na mimi, usikae mbali na mimi. Yes, mwambie rafiki au mwambie marafiki, the best is on air right now. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu HB TV ili kwa kwanza basi kujipatia mastori kama haya hapa ya kijanja na kuweza kusanuka. Sasa kwa kuanza tu, of course leo niko na story moja inamhusu mtu mzima Nay wa Mitego all the way from Bongo. Kama tunavyoweza kufahamu, jamaa anafanya vizuri sasa hivi hapa kupitia ngoma yake inakwenda kwa jina Walisema. Ni siku chache tu baada ya kuachia ngoma hiyo hapo, sasa jamaa alipata kuitwa na Basata. Sasa hii kwa Nay wa Mitego sio kwa mara yake ya kwanza of course kuitwa na Basata. Kama tuna kumbukumbu nzuri, alishawahi kuitwa na Basata of course baada ya kuachia wimbo na kwenda kwa jina la Wapo. Yes, sasa ni kwa mara yake ya pili. So hii kwa Nay wa Mitego imekaje? Nilipata nafasi ya kupiga naye story of course, na alikuwa na machache ya kusema kuhusiana na hilo, wameongea kitu gani baina yake na Basata, imekuwaje.
Jumanne baada ya kikao wa Jumatano itakuwa tu kama mazuri tu,
So aliweza kufunguka kwa upande wake yeye. Hebu msikilize hapa.
tena na kuendelea kusema kwamba tuendelee kusupport Alisema, tuendelee kufanya ni wimbo wetu wa taifa, ni wimbo ambao unapendwa na kila mtu. So tuendelee kusupport kwa nguvu, but nafikiri wakati mgumu, wasubiri, wasiwe na pressure.
Yes, kama uliweza kumsikia hapo mtu mzima Nay wa Mitego akifunguka kuhusiana na hilo hapo. Lakini pia nilipiga naye story zaidi nikamuuliza kuhusiana na yeye kuendelea kufanya muziki. Je, jamaa ataendelea kufanya muziki au ndo ataacha? Maana du sio kwa mikiki mikiki hiyo anaendelea sasa hivi. Lakini haya ndo majibu ambayo yeye aliyatoa kuhusiana na yeye kuendelea kufanya muziki au kuacha. Msikilize hapa.
Endapo itakuwa ni kweli, ni labda ni kuhusiana na huu wimbo alisema ambao umeonekana hauna ukakasi, hauna tija kwa mtu yoyote, na baadhi ya watu wengine wengi tu, yaani tuseme 90% ya watu wanasema ndio, na inaonekana inaleta picha tofauti na cha kila mtu. I think kuhusiana na shughuli ya kwa wewe kabisa. Mamangu amekuwa akiniambia mara nyingi sana kwamba achana na mambo ya muziki kwa kipindi hiki, lakini kwa next time nadhani itabidi tu mashabiki wangu na watania radhi, nadhani itabidi ni kae benchi sasa niangalie vitu vingine.
Yes, kama uliweza kumsikia mtu mzima Nay wa Mitego akifunguka hapo kuhusiana na sakata hilo la yeye na Basata. So tuachie Basata wenyewe watafanya nini.
Lakini kuendelea mbele zaidi, of course niko
Kuna story nyingine ambayo imetrend sana wiki hii hapa ni kuhusiana na kundi la muziki wa reggae kutokea nchini Jamaica of course, ambalo linajulikana kwa jina la Morgan Heritage, ambalo basi liweza kuachia nyimbo yao wiki hii hapo na kwenda kwa jina la African Jamaica of course, ambao wameweza kumshirikisha Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia msanii mwingine ambaye aliweza kushirikishwa kwenye wimbo huo anakwenda kwa jina la Stone Boy all the way from Ghana. Yes, sasa kwa Diamond, kwa msanii kama Diamond kufanya kazi pamoja na kundi hili la muziki kutoka Jamaica Morgan Heritage sio mara ya kwanza. Kama tuna kumbukumbu mzuri basi tutaweza kukumbuka, tutaweza kukumbuka kwamba mwaka jana of course last year waliweza kutoa nyimbo na kwenda kwa jina la Hallelujah, ambao iliweza kufanya vizuri katika platforms mbalimbali especially YouTube, ambao iliweza kufanya vizuri sana wimbo wa mtu mzima Diamond Platnumz ambao aliweza kushirikisha Morgan Heritage. So mimi nawapa hongera sana kwa kazi yao nzuri ambayo wameweza kuifanya, ambayo ina trend kinoma noma sasa hii hapa. So Diamond, keep it up, endelea kupeleka mbali zaidi muziki wetu wa Bongo kimataifa zaidi. Alright? Yes. Lakini pia kuendelea mbele zaidi, amini story nyingine ambayo niko naye mezani kwangu hapa ni kuhusiana na mwanadada Cardi B all the way From USA kwa Trump. Yes, pande fulani za plus one. Female rapper kutoka nchini Marekani, of course Cardi B ameamua kutoa misaada katika eneo ambalo yeye alizaliwa, Broken Limbs of course, ambapo aliwapatia baadhi ya wakazi wa eneo hilo of course majacket, lakini pia na viatu kwa ajili ya kujilinda na baridi. Yes, tukio hilo linakuja ikiwa ni siku chache tu zilizopita tangu ameshinda zile tuzo 4 kati ya zile tuzo 10 of course ambazo alikuwa anawania kupitia BET Hip Hop Awards 2018. So mimi nampa shout out sana, pongezi zimuhusu yeye sasa kwa kuweza kufanya hivyo of course, kuweza kukumbuka wapi ametoka na kuwasaidia watu wake namna hiyo hapo. Ni mfano wa kuiga of course. Hii kibongo bongo of course hata Diamond aliweza kufanya hivyo pia, ni siku chache tu hapa zilizopita yeye aliweza kufanya hivyo pande zile pale za Tandale nini. So mimi nawapa big up sana kwa kitu hicho ambacho wanaendelea kukifanya wasanii wetu, hata pia wasanii wa nje pia. So ni mfano wa kuiga of course, tunaposema wasanii ni kioo cha jamii, basi ni kwa namna hiyo. Yes, mimi naitwa Nasrisha the Best na hii hapa ni Entertainment Zone ya HBTV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu HBTV ili kuwa wa kwanza basi kujipatia mastori kama haya hapa. Mimi sina la ziada, labda tu niseme bye bye. Female rapper kutoka nchini Marekani of course Cardi B ameamua kutoa misaada katika eneo ambalo yeye alizaliwa, Broken Limbs of course, ambapo aliwapatia baadhi ya wakazi wa eneo hilo of course majacket, lakini pia na viatu kwa ajili ya kujilinda na baridi.
Yo, what's up, Tanzania?
Tanzania, what is good? This is Entertainment Zone ya HBTV and I am Nasrisha the Best. Welcome to the show.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.